Ah, ndiyo ndugu yangu, kwema.
Vipi bwana? Safi kabisa. Naona umekuwa mtu mpya, umezaliwa upya kabisa, na yale mawazo mengine mengine yale yote yamekwisha, yameshapata tiba.
Ni kweli kabisa.
Ndio,
Unajua sio siri, ni kweli kabisa.
ndio,
Ile safari yangu nilivyoenda, nimepata mwanga mpya kabisa.
ndio.
Yaani hapa najiona kama nimezaliwa upya.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nasema kwamba Chopa amekuwa born again. Lakini ile safari imenipa mwangaza mpya kabisa katika maisha yangu.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani hapa nilipo najikuta kila dakika nina juhudi sana ya kufanya kazi. Yaani nataka nifanye kazi kwa bidii.
Safi kabisa, safi. Hilo linanipendeza.
Mm.
Ninataka akili yako sasa hivi izingatie zaidi hii kazi, umeelewa?
Mhm. Ni kweli.
Lakini sio yale mawazo tena ya zamani zamani na nini, yalikuwa yanapoteza muda. Nataka kusonga mbele.
Na nikwambie kitu kimoja kwamba yani sasa hivi najiona kama sijawahi kukutana na mtu anaitwa Jessica.
Ndio. Ah, mimi nafikiri ya Jessica ungeacha kwanza, ungetupa kule pembeni kwanza.
Mm.
Aha. Na labda niseme kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua wewe zaidi ilikuwa ni yani ulikuwa kama una msongo wa mawazo.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo ukajikuta kama vile mtu una mikosi, ukawa unajilaumu, unajiona hufai, kama jamii imekutenga, lakini kumbe ni mawazo tu yalikuwa yanakusumbua.
Mm. Ni kweli.
Lakini kwa sasa naona kila kitu kiko sawa sawa.
Na ila muda si mrefu nitakutambulisha tena tumaini langu jipya.
Eh, ndio.
We ni rafiki yangu, kinachokuja mbele yangu na share na rafiki yangu.
Safi kabisa. Sawa sawa. Sawa, ila kwa sasa ninataka nikuhusie zaidi kwenye kazi.
Eh. Mhm.
Nilitaka uizingatie kazi kwanza, alafu haya mengine haya yatakuja tu nyuma ya kazi.
Ni kweli.
So kazi ndio iwe msingi, na haya yatafuata huu mkondo tu.
Musa, hapo ndo nakukushukuru zaidi kwa sababu kwa sasa fikra zangu zote ziko kwenye kufanya kazi kwa bidii, ndo fikra zangu nimeziweka, ila nashukuru kwa kila jambo.
Ndio, sawa kabisa, sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Basi nitafarijika kwa kweli, na nafarijika hata maongezi yako jinsi yalivyo.
Ni kweli.
Haya basi, nikuache ufanye kazi hapa, na mimi nina yangu huku ya kufanya.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Chopa.
Musa. Habari za saizi mheshimiwa?
Nzuri tu.
Samahani, naweza kuketi?
Ni nchi huru, unaweza kuketi popote pale.
Sasa nashukuru sana. Unajua ndugu yangu, sio kila mtu anakubali mwenzie akae karibu yake, kwa sababu kuna watu ambao wengine wanapenda privacy na kuna watu wengine wanapenda tu wakae wao kama wao. Lakini cha msingi ni kwamba nimependa unapata habari, unapata information wakati unashushia na kinywaji.
Ya, ni kweli nimejiwekea utaratibu wa kila siku baada ya muda wa kazi huwa nina tabia ya kutenga masaa kadhaa kwa ajili ya kupitia habari ambazo pengine wakati wa muda wa kazi nilishindwa kuzipitia.
Ni kweli, ni kweli, jambo jema sana hilo. Unajua kitu kimoja, kwa ulimwengu huu wa sasa tuliokuwa nao, kama huna information maanake umekwisha. Unakuwa kama unaishi gizani, hujui ulimwengu mwingine nini kinaendelea. Unaweza ukashangaa una information uso upate habari, huwezi jua hata nchi, unaweza ukashangaa imevamiwa ghafla, huna taarifa. Lakini ni jambo jema sana kuendelea kupata taarifa kama hivi.
Ndio, ni muhimu sana kujua nini kinaendelea kwenye nchi yako na nchi za jirani, kwa sababu unaweza ukajikuta habari muhimu zinakupita hivi hivi.
Ni kweli, maana habari ndo kila kitu.
Bana, umeniagizia?
Sasa iko ni kizawadi kidogo sana kwa ajili ya wewe kukubali uketi na mimi. Lakini naitwa Chopa Chopa Mchopanga.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Paul David.
Nimefurahi sana kukutana na wewe. Unajua mara nyingi napenda sana kukaa sehemu tulivu. Unajua unapokaa sehemu tulivu ndio mawazo mapya yanajengeka, unapata ung'amua vitu gani vya kufanya leo na kesho. Na kikubwa nilichokiona kwamba kuna uwezekano kwa tuna misingi fulani fanana kati yako wewe na mimi, na ndio maana nikasema hata hebu nijisogeze nipate fursa ya kujadiliana au kuongea na wewe mawili matatu. Lakini nimependa kampani yako kama ndugu yangu, na nitafurahi zaidi ikiwa tunatengeneza utamaduni wa kukutana mara kwa mara.
Yeah. Nadhani kitu ambacho kinawezekana, tunaweza kuwa tunakutana, sioni tatizo.
Nashukuru sana kwa kukubali ombi langu.
Karibu sana.
Karibu sana bwana, karibu sana.
Asante bana, unajua nimeamua kuja kufanyia surprise kidogo leo. Hey.
Ila sasa hapa najiuliza kitu kimoja. Hivi siku ile nilikuelekeza kweli ofisini kwangu?
Unajua ile siku tuliongea mambo mengi sana mpaka nikakuelekeza ofisini kwangu, ukanielekeza ofisini kwako. Lakini unajua tena maji yale tulikuwa tushachangamka kidogo.
Alafu kitu kingine, unajua bwana, tulikaa muda mrefu mno siku ile. Alafu unajua tena maji ya mende alivyokuwa hayana nidhamu. Anaweza akakudhalilisha muda wote.
Ah, ni kweli. Sasa bana, mimi sikai. Nimekuja tu kupajua ofisini kwako, ila nawe ukipata muda pita ofisini kwangu pajue. Ila ningependa baadaye ukitoka tukutane sehemu alafu tuongozane twende ukapajue nyumbani.
Ni kweli, ni kweli. Mimi sina pingamizi juu ya hilo ambalo umelizungumza, lakini nitakapomaliza majukumu yangu kidogo nitakufahamisha.
Mimi acha nikuache.
Basi haina shida.
Hamna shida.
Shukrani sana bwana.
Tuonane muda huo.
Okay, fine. Karibu bwana, ofisi yako ni yangu na ya kwako ni ya kwangu.
Hamna shida, hamna shida ndugu.
Haya haya.
Haya bana.
Asante sana.
Haya.
Oh. Sasa kazi inaelekea kuisha. Hiyo chopa hiyo kifuani imeshusha. Watu wote lege chopa. Chopa.
Karibu sana bana.
Sema asante, asante.
Karibu sana.
Asante sana Paul.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Mama, rafiki yangu anaitwa Chopa. Chopa, huyu ndo mama yetu bana.
Oh mama. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Jessica yuko wapi amsalimie mgeni? Jessica! Jessica! Njoo msalimie rafiki yangu.
Habari zako?
Ah, sawa, tu.
Ndio.
Rafiki yangu Jessica anaitwa Chopa Mchopanga.
Hivi umeniita nimsalimie huyu?
Ndiyo, kwani kuna tatizo?
Habari yako Jessica?
Chopa, karibu kae.
Asante.
Hivi Jessica yuko wapi?
Amelala ndani,
Ana nini? Anaumwa?
hata sijui.
Eh.
Po, kwa nini umekuja hapa nyumbani na ule mtu?
Ni rafiki yangu, kwani kuna tatizo gani?
Ni rafiki yako? Wewe urafiki mmeanza lini?
Si muda mrefu sana, lakini nadhani ni mtu ambaye tunaweza tukaendana. Kwani mna tatizo na yeye?
Mnaendana eh? Sasa sikia nikwambie kitu. Ukweli upo hivi, yule mtu wala hahitaji urafiki na wewe. Anataka kuwa karibu na wewe ili aweze kuwa karibu na mimi. Yule mtu ananitaka mimi na ameshakuja hapa nyumbani mara nyingi, mara na kadi, sijui maua. Muulize hata mama anajua. Nimeshamfukuza nao mara nyingi sana hapa nyumbani. Mimi simuhitaji. Na kila ninapozidi kumkataa ni sawa sawa na nimetia, yani ni sawa sawa na mtu anayechukua chumvi anaweka kwenye kidonda wala hasikii. Ni hivi, sihitaji tena kumuona amekuja hapa nyumbani.
Oh. Oh. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana.
Hebu niambie sababu hasa ya kukufanya wewe kuwa rafiki na mimi.
Maana mpaka sasa hivi sielewi sababu yako nini hasa.
Po, kiukweli kabisa kwamba mimi sina sababu maalum, lakini labda uniambie, unidadafulie hasa kuna nini hasa, kuna nini?
Wewe si kwamba unamtaka dada yangu kupitia mgongo wangu?
Oh. Sikiliza Po, kiuhalisia ni kwamba mimi nina hisia sana na Jessica, yaani ilitokea, ipo na itaendelea kuwepo, kwa sababu hisia zangu mimi kwake zimetoka uvunguni mwa moyo wangu, namkubali, lakini hili halina mahusiano wowote kati ya kumpenda Jessica, kuwa na hisia na Jessica na urafiki wetu. Ni vitu viwili tofauti.
Mimi ninachotaka kujua urafiki kati ya mimi na wewe na wewe kumfuata Jessica, kipi kilianza?
Msema kweli, mpenzi wa Mungu, na mimi pepo naitaka. Nilianza kumtaka Jessica.
Sasa sikiliza, kuanzia sasa hivi sitaki kukuona. Narudia tena, kuanzia sasa hivi sitaki kukuona.
Po, hebu nisikilize basi kwanza. Po. Jamani. Sina haki hapo. Kweli kati ya dada na kaka. Ulimwengu.
Sasa mama, kuanzia sasa hivi sitaki kuona Chopa akiwa anafika hapa tena. Naomba unielewe.
Jamani, kwani kuna nini? Wewe si ndio jana ulimleta hapa kumtambulisha kwetu?
Mama, tutaongea baadaye, ila cha msingi ndio hivyo, sitaki kuona akiwa anafika hapa tena.
Lakini mwanangu, kila kitu kina sababu. Mimi nataka kujua sababu hasa ni nini?
Mama, tutaongea baadaye, wacha niwahi kazini kwanza. Sitaki kuona Chopa akiwa anafika hapa. Umefuata nini ofisini kwangu?
Po, unajua nimekuja ili tuyazungumze haya mambo kwa sababu asubuhi nadhani haukunielewa vyema.
Naomba utoke ofisini kwangu. Nashukuru sana kwa kunifanya mimi mjinga. Naomba utoke ofisini kwangu.
Po, kutoka ofisini kwako sio tatizo, lakini kuyazungumza na ukapata fursa kidogo dakika 5-10 nikakuelezea kiundani, nadhani ndio itakuwa jambo jema zaidi.
Nakuonya kwa mara ya mwisho, naomba utoke ofisini kwangu. Toka ofisini kwangu kabla sijakuitia mlinzi.
Usifike huko Po, mambo ya walinzi tena Po. Po, usifike huko bwana. Ulinzi.
Chopa, nadhani umekuwa ni mchapakazi kama nilivyotarajia, lakini ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kwa siku za hivi karibuni naona kama unajitesa kwa kufanya kazi zaidi ya kawaida na nilivyotarajia. Kwa nini inakuwa hivyo?
Bosi, mimi mara nyingi naona kama natimiza tu wajibu wangu wa siku zote, na sidhani kama ni kosa labda nikiwa na shughulika kama hivyo.
Yaani sijui labda kuna chochote ambacho nimekifanya kiofisi kikaenda kombo hivi.
Hapana, maana yangu ya kuuliza swali kama hilo ni kwa sababu naona kama ushiriki katika masuala mengine ya kijamii. Sababu yake ndio hiyo.
Huwa nashiriki sana bosi, mara nyingi tu. Lakini wakati mwingine naona kama ni makosa kuacha vipolo vya kazi.
Ni sawa, lakini kuna wakati unatakiwa upumzike, maana hata miili yetu huwa inahitaji kupumzika wakati fulani. So nataka uchukue likizo ili ukirudi uje na nguvu mpya.
Oh. Nashukuru sana bosi. Kwa hiyo likizo eh?
Yeah.
Bosi, mimi nashukuru sana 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 sana. Asante sana bosi.
Okay. Chopa, do you have a girlfriend?
Kiukweli kabisa no, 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 no. Hapana. Labda sijui kwa nini umeniuliza hivyo.
Naona muda wako mwingi huwa unafikiria kazi. Sidhani kama unapata muda wa kuwa na rafiki wa kike.
Bosi, mara nyingi natamani sana kuwa hivyo, lakini muda haujafika. Naamini kwamba muda ukifika nitakuwa naye tu.
Na kwa nini unadhani huna rafiki wa kike?
Actually nilikuwa naye, lakini kwa sababu tulikuwa hatuna misingi fanana, hatujashibana, hatujafahamiana kiundani. Kwa hiyo kutokana na sababu hizo, especially kwamba tulikuwa ukosefu wa misingi fanana, tukashindwana.
Na huwa unafikiriaga jambo kama hilo? I mean, huwa unafikiriaga kumpata?
Ya, kwa sababu mara nyingi napata hizo hisia, fikra kama hizo huwa zinanijia, lakini kama nilivyokuambia muda haujafika.
Okay, kila la heri. Tutaonana ukimaliza likizo.
Nashukuru sana boss. Jessica, Jessica. Habari yako Jessica?
Nzuri.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nimekuja kwenye jengo lile pale. Sasa hivi hapa naangalia jinsi ya kuweza kupata teksi.
Sasa kama hutojali, kutokana na mazingira yenyewe ninavyoyaona hapa sio mazuri kabisa, hata usalama wake kwa mtoto kama wewe. Kwa hiyo kama hutojali, labda nikakupa lift nikakusogeza hapo mbele kidogo.
Mimi shida yangu naelekea nyumbani. Labda kama utanifikisha nyumbani.
Positively, yani usiwe na wasiwasi. Kufika tu nyumbani. Jessica, limeshafanyika kwako. Panda twende. Mara nyingi huwa kuna sehemu unapita kwa ajili ya kupata chakula hivi. Sasa na hapa ninavyojiona nina njaa kweli kweli, yani nina njaa, nina ubao ule wa maana. Sasa kama hutojali ukapita sehemu kwa ajili ya kupata chakula. Umeshakula?
Ya, mimi nishakula.
Kwa hiyo tunaweza tukapita sehemu kwa ajili ya chakula, alafu baada ya hapo nakurudisha nyumbani. Jessica, ukimya wako nadhani unaashiria kwamba umekubali, au?
Mbona una maswali mengi sana?
Unajua siku zote elimu imeundwa kwa mtindo wa maswali, yaani bila maswali hakuna elimu. Sasa kama uko tayari, tunaweza tukapita tu sehemu hivi tukapata hicho chakula. Sasa
Mimi sijui kwa sababu wewe ndio mwenye gari na wewe ndio mwenye njaa.
Jessica, Unajua watu wakituona hivi mfano barabarani au hivi tunavyoongea, wanaweza wakajua labda sisi ni maswaiba, sisi marafiki wa siku nyingi. Lakini nashukuru sana kwa kukubali ombi langu.
Mbona kwa taratibu hivyo?
Ladha. Unajua siku zote huwa na kawaida ya kula taratibu ili nipate ile ladha halisi ya chakula.
Kwani tunakula chakula ili tupate ladha au tunakula kwa lengo la kushiba?
Unajua watu wengi wanaamini kwamba tunakula ili tushibe, kitu ambacho si kweli. Tunakula ili tupate ladha, na ingekuwa tunakula ili tushibe, basi hiki kinywa cha binadamu, kinywa kingekuwa tumboni. Maana mtu ukichukua chakula tap, kinywa kiko tumboni. Maana unachukua chakula unapeleka kwenye kinywa, kinywa kinapeleka moja kwa moja tumboni. Lakini ndio maana kwamba kinywa kikaletwa hapa, kikaletwa hapa juu, ili mtu unapokula kile chakula unakisikilizia, yani unapata ladha. Chakula kinashuka taratibu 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 mpaka tumboni. Kwa hiyo malengo hasa ya kula ni kupata ladha halisi ya chakula.
Hivi lengo lako ni nini wewe?
Unajua lengo langu hasa ni kukufanya wewe usahau na upoteze kabisa hizo kero zako. Unajua siku zote unapokaa mtu una mawazo, una kero, kitu ambacho mimi naona moja kwa moja dhahiri shahiri kwamba kuna kero ambazo zimekutawala. Mimi hapa nilivyo, mimi nilivyo ni kama mburudishaji tu, eh? Shughuli yangu wewe ni kukuburudisha. Unajua kukaa meza moja na mtu ambaye amenuna tu kila saa, kila saa, hata malaika wale wenye furaha na raha huwa wasogei kwenye meza hiyo. Unaona sasa? Unaona? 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 Hiko ndo nilichokuwa nakitaka. Si unaona umecheka? Sasa laiti ungekuwa na macho kama yangu, ungeshuhudia moja kwa moja wale malaika wanaotuzunguka wanavyopiga vigelegele na shangwe. Unajua mimi na macho ambayo sio kama ya binadamu wa kawaida. Yaani macho yangu yana uwezo wa kuona hata vile visivyoonwa na binadamu wa kawaida. Na mimi nikwambie kitu. Laiti ungekuwa unakaa na mimi kila siku, yaani neno kununa, neno kero zingekuwa ndotoni, unapata tu. Yaani unanuna kwenye ndoto, ukiamka hivi unacheka. Na hata wataalamu wanasema kwamba mtu unapofurahi unaongeza maisha. Mimi mara mwisho nilinuna hivi usiku, kwanza niliota nimekabwa na joka na mezwa na joka la vichwa saba, nikashtuka. Basi kuanzia siku hiyo mimi shughuli yangu ni kucheka, ni kufurahi.
Basi kula.
Eh?
Sasa utanipeleka nyumbani?
Kwa hiyo tena bila shaka.